Nafahamu ya kwamba matumaini ya kila mwananchi wa Arusha ni kupata huduma bora. Heshima ya Chama cha Mapinduzi ni kutatua kero na changamoto za wananchi. Heshima ya kiongozi yoyote yule popote pale alipo ni alama njema anazoziacha zinazokuja kuwa hadithi zenye kutia matumaini kwa vizazi vijavyo. Kwa miaka mingi maisha yetu ya uongozi yamekuwa ni maisha ya kuhangaikia leo, lakini tunasahau ya kwamba kesho na kesho kutwa ni muhimu sana kwa taifa hili kuliko leo. Maana yake kila tunachokipanga na kukijadili lazima tukipange na kujadili kwa kutazama vizazi vinavyokuja ili viweze kunufaika na kupiga hatua kubwa. Waheshimiwa madiwani, hii session ndio nayoipenda mimi. Hizi zingine zote kwa story. Si kama nimefanikiwa kukaa, lakini hizi zingine zote story. Session hii ni kwamba waheshimiwa madiwani, akisimama hapa mkurugenzi akasema kitu tofauti, wewe sema. Asiseme mtu hapa tumeleta mradi na nini, kumbe mradi wenyewe uko robo, huko ananipiga mimi mkwala, mradi umeasilimia 80. Sasa ukikaa kimya akapita jambo lake, alafu mimi nikaja kufanya ziara kwenye kata yako, nikakuta alichokisema yeye ni tofauti na wewe ulikaa kimya. Nikifika huko mimi nakuchongea kwa wananchi kwamba hamna diwani wala hamna mwakilishi. Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ushachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela. Yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa huu rushwa iwe historia. Mtu wa ugavi wa jiji yupo? Rushwa iwe historia. Unanisikia mama? Naomba watu wote wa manunuzi msimame. Leo tunao 6 hapa, si ndio? Maana wilaya ziko 6. Halmashauri 7. Mwenzenu hayupo mmoja. Rushwa iwe historia. Hiyo miradi mnaochukua hela kwanza, kuanzia tarehe 9 kurudi nyuma sitahangaika nayo. Tarehe 9 kuendelea tutaelewana. Narudia tena, rushwa iwe historia. Kwa muda huu niliokaa siku 12, ninawafahamu watu wote wa ugavi mnaochukua pesa kwa watu na mnaokwamisha miradi na mnaofuta mikataba na kutafuta watu wenu wapya. Kama mmejipanga kuja kupiga hapa, muda wenu wa kupigwa umefika. Kaeni. Mavutano yenu na wakurugenzi wenu iwe ni sehemu ya historia. Mavutano yenu na watu walipaji upande wa wasibu iwe ni historia.
Ndugu zangu, ile eneo la rushwa ni jambo moja pana sana, lakini watu wengi mnaliona kama ni fursa ya kujipigia na kutoka kimaisha. Jana nimekaa na polisi nimewaambia mnanunua laana. Mwananchi huyu wa hali ya chini anapolipa kodi kupitia shughuli yake anachangia pato kwa taifa lake. Wewe unavyokusanya ile pesa yote unaichukua kupeleka kwenye familia yako, unachukua magonjwa, laana na kila aina ya uharibifu kuhamishia nyumbani kwako. Tutakusaidia, usitucheleweshe kama taifa. Sababu Mheshimiwa Rais ameshasema anataka nini Arusha. Mimi ameshaniambia anachokitaka kitokee Arusha. Kwa nahitaji sana hata halmashauri, Mheshimiwa Meya na watu wako, mnapanga mawazo yenu, mnakuja pale mkoani na mkuu wenu wa wilaya, lile ambalo linawezekana tunaweka nguvu wote kwa pamoja. Iwepo kauli hiyo, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na mimi mngenikubalia, ningewashawishi sana wana Arusha wote, kipaumbele chetu iwe ni pesa. Kipaumbele yetu ni pesa. Yaani pesa iwe namba moja. Mtu akija kuongea jambo la pesa kwa ajili ya wananchi, pesa kwa ajili ya maendeleo, pesa kwa ajili ya huduma, fungua milango wazi. Mambo ya siasa haya ya kulumbana, huyu katoka huku kaenda huku, ni kupoteza muda tu. Tapoteza muda tu. Yaani itakuwa ni upotezaji wa muda tu. Lakini pesa ina heshima yake. Tutumie muda wetu, mawazo yetu na nafasi zetu kuwaza namna gani wananchi wa mkoa wa Arusha tunawatengenezea mazingira mazuri na rafiki waweze kupiga hatua kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, lakini pia na mji wetu wa Arusha. Jana nimesema pale kwa RPC, natumia fursa hii kuambia pia mlango wangu wa mkuu wa mkoa uko wazi. Mtu yoyote mwenye wazo lake zuri la kumfanya yeye mwenyewe binafsi afanikiwe, akiamini kwamba nikienda kwa mkuu wa mkoa akanishika mkono nimetoboa, njoo. Mimi sitaki watu ambao hawapigi hatua. Yaani aidha ni kwenye idara yako kama ni mtumishi wa umma, au ni kwa jambo lako binafsi. Hata waheshimiwa madiwani, una jambo lako binafsi kwamba hapa nitapata hela yangu, nitakula na serikali itaishi vizuri, njoo. Awe ni mfanyabiashara, naamini kabisa kwamba nikienda kwa Makonda akanishika mkono, naweza kwenda kwenye benki fulani wakanikopesha nikapata huu mradi, maisha yangu yakaenda, njoo. Kama ni barua nitakuandikia, kama ni simu nitakupigia, kama ni kukubeba na kupeleka kwenye ofisi nitakupeleka. Hii ofisi sio ya kukamata watu, ni ofisi ya kusukuma watu kwenda kwenye maendeleo ya nchi yao. So unajua nafasi zetu hizi, kuna mahala mimi naweza kwenda kugonga hodi nikafunguliwa mlango. Lakini wewe unajua kabisa pale ndio kwenye fursa yangu. Wewe ukienda inawezekana wewe ni nani? Mpaka ujitambulishe unachukua muda mrefu. Wewe njoo kwangu mimi nitakupeleka. Ili mradi jambo ni jema, nia ni njema na manufaa ni mazuri. Kwa nini tusisapotiane? Kwa ningetamani sana wana Arusha, kwa mkoa mzima, ofisi ya mkuu wa mkoa ni ya kwenu, itumieni kwa ajili ya mafanikio yenu. Fahamu ya kwamba mkoa huu wa Arusha uko mikononi mwenu. Mimi siwezi sana kuja kuwa tofauti na kile mnachotaka nifanye. Nikiwa tofauti sana, kuna mawili, mi aidha nitavunjika au nyinyi mtavunjika. Kwa lazima tufike hatua tuwe na maono yanayofanana. Bajeti yetu 2024/25 imewasilishwa vizuri sana na waziri wetu wa TAMISEMI, na takribani trilioni 10 zimepitishwa na bunge letu kwa ajili ya wizara ya TAMISEMI.
Na sisi wana Arusha ni sehemu ya hizo pesa. Na mwishoni kuna maelekezo ambayo tulipewa na waziri wetu wa TAMISEMI, nami nitashare na nyinyi kama dira na mwongozo wa utekelezaji wa bajeti 2024/25 Julai 1. Na mkoa huu kwa sababu ni mkoa wenye fursa kubwa, tukishikamana kwenye ile pointi yangu namba 4 ya kufanya kazi kama teamwork, tutafanya maajabu makubwa sana. Tutafanya maajabu makubwa sana. Lakini kila mtu akikaa kwenye kikao, mnakaa mnaongea, afu mkimaliza kuongea mnafikiri mmeelewana, afu anaenda mtu afanye chochote kile, tutakwama. Na ndio maana kwenye pointi ya kulinda kiti siipendi, kwa sababu wengi walinda viti huwa hawana uwezo wa kuacha alama. Atakuwa mzuri kwa kila mtu, anataka kuhakikisha kwamba yeye hapo alipo wanaomzunguka kazi yao kumsifia yeye ili yeye aendelee kuonekana bora kuliko wengine. Kwa mfano sasa hivi kakaangu Mongella hayupo hapa, nipo mimi. Ukija ofisini usije na story ya kwamba unajua hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana na yule aliyekuwepo. Tafasiri yake nini? Ni kwamba kila mtu kama kuna jambo unalo lielewe, liamini, lipeleke mbele. Ukikwama approach moja haina sababu huwezi kutafuta approach nyingine, ili mwisho wa siku jambo lifanikiwe. Na nyinyi wana Arusha wote tuna kazi kubwa ya kujenga mji wa Arusha, hasa jiji letu chini ya Mstahiki Meya hapa. Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ushachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela. Yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa huu rushwa iwe historia. Mtu wa ugavi wa jiji yupo? Rushwa iwe historia. Unanisikia mama? Naomba watu wote wa manunuzi msimame. Leo tunao 6 hapa, si ndio? Maana wilaya ziko 6. Halmashauri 7. Mwenzenu hayupo mmoja. Rushwa iwe historia. Hiyo miradi mnaochukua hela kwanza, kuanzia tarehe 9 kurudi nyuma sitahangaika nayo. Tarehe 9 kuendelea tutaelewana. Narudia tena, rushwa iwe historia. Kwa muda huu niliokaa siku 12, ninawafahamu watu wote wa ugavi mnaochukua pesa kwa watu na mnaokwamisha miradi na mnaofuta mikataba na kutafuta watu wenu wapya. Kama mmejipanga kuja kupiga hapa, muda wenu wa kupigwa umefika.
Kaeni. Mavutano yenu na wakurugenzi wenu iwe ni sehemu ya historia. Mavutano yenu na watu walipaji upande wa wahasibu iwe ni historia. Ndugu zangu, ile eneo la rushwa ni jambo moja pana sana, lakini watu wengi mnaliona kama ni fursa ya kujipigia na kutoka kimaisha. Jana nimekaa na polisi nimewaambia mnanunua laana. Mwananchi huyu wa hali ya chini anapolipa kodi kupitia shughuli yake anachangia pato kwa taifa lake. Wewe unavyokusanya ile pesa yote unaichukua kupeleka kwenye familia yako, unachukua magonjwa, laana na kila aina ya uharibifu kuhamishia nyumbani kwako. Tutakusaidia, usitucheleweshe kama taifa.